Guys, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni ambayo mmeiona kwenye thumbnail. Kwa wale ambao wanataka kujiunga na mafunzo ya online, tuma ujumbe wako WhatsApp kupitia namba ambayo iko inapita kwenye screen yako ili uweze kupatiwa maelekezo jinsi ya kujiunga na mafunzo haya. Basi tuanze pamoja.
Okay, wapendwa, tukaenda kuanza kukata gauni letu hili. Kwanza kabisa vipimo vyetu, bega ni 16, kifua ni 34, tumbo ni 30, hips ni 42 na urefu ni 54. Hapa kitambaa changu nimechukua upana wa hips ambao ni 42, nikaongeza na inchi za balance 11 ikawa 53. Kwa hiyo upana wote ni 53. Nitakunja mara mbili kama ambavyo niko nakunja hapa.
Okay, hapa nimekunja mara mbili namna hii. Nitakuwa naenda kukunja. Nitakuwa nimekunja mara nne na huku nimeachia sehemu ya zipu. Ngoja tuangalie ni inchi ngapi imebaki. Nimeachia kama inchi 1.5. Hii ni kwa ajili ya zipu. Kwa nitakwenda kupima shingo. Nitapima shingo ya inchi 3 kwa sababu sitaki pana. Hapa na nitashusha kwa mbele, nitashusha inchi 4, kwa nyuma nitashusha inchi 3. Kwa hiyo hapa 3, hapa inchi 4. Nitakwenda kupima bega. Bega nimesema ni 16 kwa ni sawa na 8. Nitaongeza na nusu inchi itakuwa kwenye 8.5. Kisha nitashusha inchi 1 sehemu ya bega, nitaunganisha kuja sehemu ya shingo namna hiyo. Nitapima kwa hapa, ambapo nitapima kwa hapa ya 8.5 hapa. Kisha 8.5 ya huku juu nitaileta huku chini, 8.5 inaishia hapa, na kutoka hapa nitaunganisha kuja sehemu ya bega namna hiyo. Nitapima kifua, kifua ni 34 kwa ni sawa na 8.5, lakini kwa sababu hii ni pana nitaweka kwenye 9, kisha nitaongeza inchi 1.5 ya kushonea hapa. Nitapima kuja kwenye 16 ambapo ni sehemu ya tumbo. 16 ni hapa. Kisha nitashusha kuja sehemu ya hips ambapo ni kwenye 24, 24 iko hapa. Nitapima tumbo, tumbo ni 30 kwa ni sawa na 7.5, lakini hii haitaki kubana, kwa hiyo tumbo itakuwa kwenye 8. Kisha nitaongeza na inchi 1.5 ya kushonea, nitaunganisha kuja sehemu ya kifua. Nitakuja kwenye hips, hips ni 42 kwa ni sawa na 10.5, lakini tumesema tutaki bane, kwa itakuwa kwenye 11 na inchi 1.5 ya kushonea itakuwa kwenye 12.5. Nitaunganisha kuja sehemu ya tumbo namna hii. Baada ya hapo nitapima urefu, lakini kabla nitakwenda kukata hizi sehemu za juu. Kwa hapa hapa inatakiwa iwe duara. Tutakuja sehemu ya bega. Tutakata shingo kwanza ya nyuma. Tutaweka alama sehemu ya zipu. Tutarudi tutakata shingo kipande cha mbele. Hii tutakata sehemu ya kifua kuja sehemu ya tumbo. Na kutoka kwenye tumbo kuja kwenye hipsi. Na kutoka hiyo sehemu sasa nitapima urefu wa gauni ambapo urefu ni inchi 54. Kwa hiyo kutoka hapa ni 24. Kwa hiyo nitaiweka hiyo 24 iko hapa. Kisha nitapima sasa urefu wote. Linganisha kitambaa chako kikae vizuri. Urefu 54 iko hapa. Nitaongeza na inchi 2 za kushonea itakuwa 56. Ngoja nikipange kitambaa kimekaa sivyo. Kisha huu upana ambao uko hapa sehemu ya hips ambao ni 12.5 tutauleta huku chini. Huku chini tutaweza tukaweka kwenye 12, si mbaya. Halafu tutanyoka mpaka chini. Tutakata kwa huku chini. Baada ya hapo tutarudi hapa katikati. Ikumbukwe hapa ni kwenye hips, hapa ni sehemu ya tumbo, hapa ni sehemu ya kifua. Kwa hiyo mimi hapa sehemu ya tumbo nitapunguza kama nusu inchi ili pasiwe panajikunja kunja baada ya kushona. Kwa nitapunguza hiyo nusu inchi, sio lazima lakini ila mimi nimependa. Kwa hiyo hapa kati tena utaweka alama ili wakati wa kushona uweze kupagundua hii sehemu. Basi mpaka hapa tumemaliza kukata. Hichi ndio kipande chetu cha mbele, kiko kimoja, na hivi ni vipande vyetu vya nyuma. Basi nitakwenda.